Nyoka mkubwa ambaye ni kobra, ambaye hana cha huruma, ambaye hana cha msamaha. Tutaingia na tutaingia barabarani mpaka tujue kwa nini waliua ndugu zetu. Unaelewa? Lazima watuambie kwamba ni kwa nini waliwaua ndugu zetu kwa silaha, alafu wanakuja na ripoti ya kisenge, ripoti ya kipumbavu ya kwamba kusafisha polisi hawakuwa na silaha, waandamanaji walikuwa na silaha. Pia niombe kitu moja kwa Katwa, nikimaliza dakika zangu tatu, kwa sababu naheshimu muda, ni kwamba kama polisi hawakuwa na silaha, waandamanaji ndio walikuwa na silaha. Inawezekanaje waandamanaji ndio walikufa wengi zaidi ya polisi? Hilo ndio jibu tunataka tujue. Inawezekana inakuwaje waandamanaji walioandamana barabarani ndio walikuwa wengi 10,000 zaidi ya polisi?
Kwenda
Jambo la tatu, wewe mpumbavu unajiita huyu mjamaa wa tume ya uchaguzi, unasema zile vifo sio vya Tanzania, ni Gaza.
wa Saudi.
Unaelewa? Mimi niwaambie kitu moja, ni Mungu anawachanganya watu akili ili tuzidi kutoa hasira na tuweze kuingia barabarani. Ni Mungu anazidi kuwachanganya, eti ni Gaza. Yaani yale mauaji yale sio ya Tanzania, ni mauaji ya Gaza. Wanacheza na uhai wa watu, wanacheza na maisha ya watu. Wewe nikimalizia dakika yangu moja kwa sababu naenda kwa haraka haraka. Wewe mpumbavu mmoja unaitwa Makonda, Joyce Oo. Joyce Oo, Joyce Oo. Naomba nikupe jibu. Umesema ya kwamba tunapiga kelele mtandaoni kwa sababu tuna njaa.
Ah, mimi nikwambia nikataa
Mambo na rushwa, tunasema ufisadi mbaya, mnasema kwamba tuna njaa kwa sababu tujaingia jikoni.
nikataa
Kwa hiyo mnadhihirisha wao wenyewe ni wafisadi, mnaweka mambo hadhari kwamba kweli mnaiba hela, mnapora mali za wananchi.
sehemu Consular hospital.
Shuleni hakuna madarasa, hatuna madarasa, hakuna mashule, hamna madaftari, hamna hospitali.
Wewe mtoto baada pesa huko
Alafu unadhihirisha wazi mpumbavu Joyce kwamba sisi tuna njaa, hatujaingia jikoni. Wenyewe mliopo jikoni mmepora hela za kutosha, muda wenu umefika, muda wenu umeisha, mapambano yapo. Na haya maandamano naomba niweke wazi, haya maandamano haya ni ya wananchi, si maandamano ya Chadema.
baadaye neno uko poa
Chadema hajatangaza yako, lakini tunaomba mkono pia na wao kakatoa, utuunge mkono, mtu support ya maandamano ya wananchi, msiingize mambo na kisiasa, ni madai ya wananchi, wanataka kujua ndugu zao waliuawa kwa nini.
poa kwa Disemba Disemba atakuwa nyumbani,
Kwa nini mnaonyima tu katiba mpya? Katiba mpya iombwi, katiba mpya inadaiwa bila uoga, tutaingia barabarani.
si ndio? Kwani sikuwa wewe mwenyewe kukwambia tuende kama
Haki hupiganiwa, haki haiombwi. Basi mimi naomba wanasiasa Chadema mtu support kwa maandamano ya Sabasaba kakatoa, na Mungu aweze kukubariki.
kwa sita kisha
Asante sana. Sabasaba tuingie rodi wanangu. Asanteni sana.
Asante sana Trump kwa mchango wako, tunaheshimu sana. Leo at least nataka tusikie maoni mengi kweli kweli, kwa hiyo mtanisamehe, kwa maana leo ni siku yetu, napenda kila mtu azungumze. Asante sana kaka Sama. Sasa umalizie dakika zako kwa sababu unaondoka sana.
watu wa Disemba,
Kaka Sama,
Hapo nasikika.
hapo tunakusikia.
watu wengi wanasema Disemba nyumbani,
Mimi nilikuwa nimefikia pale ile stage ya kwamba
Au samani kidogo kaka Sama, naomba Marcus, samani kidogo kaka Sama.
basi yatakuwa wahi mapema, mimi nitakuwa
Marcus, kama unanisikiliza, wasiliana na Nuruvazi, amwambie akupatie Nuruvazi ya hicho ambacho naomba.
wahi mapema mapema, sije ukachukua.
Asante, endelea kwa kaka Sama.
Kwa hiyo mwaka utakuwa kila watu kwenda mwezi Januari, utakuwa ndio mingi.
mimi nilikuwa nimefikia ile stage ya kwamba wanasema kwamba waandamanaji wamepewa pesa. Hii kitu inatuumiza sana sisi wananchi.
Nataka uwe mapema hapa Januari, sasa kama kuna usipende Disemba kama kuna tarehe 20 hapo, yani 16, yani zile siku 10, yani
Yaani ina maana ile nchi kwamba haturuhusiwi sisi kuomba haki, haturuhusiwi kuongea chochote kuhusu hatima ya nchi yetu. Sasa sisi wote tuliokuwa barabarani wale
18, 20, zile siku 10 zile ambazo zipo za kumaliza Disemba zile zitaendelea
walitoa kiasi gani mpaka wa kuwapa waandamanaji wote? Alafu walisambaza vipi pesa zote mpaka Geita, sijui Tunduma, wapi?
fresh, yani utakuwa kuna time kama ondoka ushakaa kaa na ndugu zako zile siku nyingine kama uko nyumbani ushakaa chao na kiwango sasa tumbaki siku zetu mimi na wewe sawa,
Hiyo inawaingiaje akilini wa Tanzania? Hiyo inawaingiaje akilini? Hebu Watanzania saizi tukione hiki chama au wao wanaotuongoza kwamba wote ni wahuni kama anavyosema Polepole, wote ni wahuni, hakuna mtu aliyepewa pesa.
mwaka fresh sawa. Kwenda kumtembelea tembelea tu, hata uende wapi, lakini akili kama unakuwa nyumbani kidogo
Kitu kilichotusukuma sisi mpaka tukaamua kufanya vile, tumeviweka wazi, tumeviweka wazi, tumeweka kwamba watu walikuwa wanataka no reform, CCM wakakataa.
kuna ile system ya lazima kuna mkubwa pale ukirada mwenyewe nakwambia tarehe Disemba si mbaya sawa
Watu walitaka ile C4R, CCM wamekataa. Watu wakasema kwamba basi msituteke basi, CCM wamekataa.
pale mpaka Disemba tu nyumbani kufika
Bado mpaka hii tunavyoongea watu wanateka. Msiue watu, mpaka hii tunavyoongea wanaua watu.
nyingine kwa ndugu kwa kina
Kwa nini watu wasikasirike sasa waingie barabarani? Na bado pale pale mnafanya vile, bado mnaiba mapesa.
sasa pamoja, maana kusema ati
Kipindi hicho hicho bado yakaanza kuibiwa mamilioni mamilioni mamilioni.
yangu kwa nikipanga kwenda Disemba Januari mwisho 30, 28.
Watu wakaingiwa hasira na watu wameingia barabarani kwa sababu wanaona nchi yao inahujumiwa, lakini bado serikali imeziba masikio tu kwamba mkiingia tutawapiga.
Mkawakabidhi wakuu wa wilaya wote watishe watu.
Kwa mimi maanake mimi nitakwenda Mombasa kwa kuna
Hao wanajeshi mnaosema kwamba hawajashiriki, wanajeshi mmewapeleka mabarabarani, wamefanya mazoezi kweli kweli kutisha wananchi.
kutembea sasa nitakuwa na mwingine
Tunazo video tena, usiache kuziposti zile video twa kwenye documentary ya pili, wanajeshi wakiwa wanafanya mazoezi barabarani. Huo ni ushahidi. Wao wanasema kwamba jeshi alikuhusishwa, lakini kuna kauli ya Mama Samia mwenyewe
kote tunakwenda kuona
akisema kwamba
bakia za mwisho
jeshi la wananchi jiandaeni katika uchaguzi unaokuja. Watu wakaanza kuhoji, mnakumbuka kipindi kile watu wakawa wanasema tunaenda vitani.
sherehe sio kwamba tunakuwa sherehe kile kuenjoy yako, utaenjoy kwa sababu gani?
Huo na wenyewe ni ushahidi tosha kwamba watu waliuliwa kwa makusudi, kwa sababu yeye rais ndio amiri jeshi mkuu.
Uko na mimi, uko na alafu sote tumeshuka, ushanielewa?
Utatamkaje maneno hayo kwamba jeshi la wananchi jitayarisheni kwa ajili ya uchaguzi?
Eh, sawa. Na sasa hii hakuna shida, mambo kote unaona kama wenzako wote wachovu, wenzako baadaye, kama ushamalizana nao, kama marafiki zako poa, lakini sasa pia ile utakuwa uko na mimi, yani sio kinono, sawa.
Alishindwa vipi kuwaandaa polisi? Kwa hiyo na hiyo nayo ni ushahidi tosha. Yaani katika hii kesi ya mauaji ya Watanzania, hiyo serikali ya Samia achomoki, achomoki. Wanajitahidi sana kumsafisha.
Ndipo mimi na wewe
Kwa hiyo sisi hiyo documentary tulioiandaa
eh, ndipo nipo sasa.
kama alivyosema mzungumzaji aliyotoka hapo nani Ushindi, hiyo ifanywe vile, isambazwe mashirika yote duniani, mashirika yote duniani iwafikie.
Mimi sema bwana, leo basi kitu tukaenjoy beach, si ndo hayo nakwambia, sema kama kwenda waidi
Itatusaidia sana kutengeneza ukweli, kwa sababu wao wameleta uongo, wanadai watu wamekufa 500 wakati watu wamekufa zaidi ya 10,000.
sasa sasa ulipo ulipo unaona, maana ukisema ati mimi nakuacha peke yako bro, na wewe ukisema mimi nakuacha peke yangu ni mrongo no.
Kwa hiyo hivyo mimi ninapopendelea, kama alivyosema mzungumzaji, tuisambazeni kote. Alafu kitu kingine, vyombo vyetu vya habari haviwezi kabisa kutusapoti, hiyo tukae tukijua.
Hapo inabidi yani
Kwa hiyo sisi wananchi tuko wengi, tujitahidini sana kuipublish hii documentary.
wewe ndo ulikuwa kwa utangulie, lakini mimi singoje sana, yani singoje kama na siku yani unapokuwa na wewe ukinitajia tarehe, mfano kama unaenda kwenye hizo tarehe ambazo nakwambia, labda kwenye tarehe 20 tu tarehe 23,
Kila mtu aandike kwenye page yake, tembelea sehemu fulani imetoka documentary ni, yani kila mtu airembe kwa lugha yake, yani utakapoipamba. Jamani, mauaji ya Moi 29 yameandaliwa yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
sawa. Yani sasa wewe ukitangulia ukifika, ndio mimi tiketi nitajikatia mwenyewe, sawa.
Nendeni page fulani ili Watanzania wote waipate. Kwa mfano kama hivyo tu unavyosema watu 45,000 wameifuatilia, au watu 45,000 kila mmoja akiwaambia watu sita sita, ujue tayari tumefika mbali sana, tumefika mbali sana.
Upange hiyo siku ambayo nitajua, nikisema nitakwenda mia tiketi ndo nitapanga ile siku ambayo nitakwenda, unaelewa? Tiketi nikikata mwenyewe. Sasa mimi tiketi nikikata mwenyewe hapo, unajua nitajiwekea hapo kama nitakwenda tarehe 20, 19, mimi mwenyewe mshahara kwa tiketi la ngazi ile na mambo matatu kwamba Mungu Baba kanisema tiketi kama inakuwa zimeshuka tarehe inshallah, bado miezi kadhaa tu kadhaa
Kwa hiyo jamani, tuko vizuri, tuko vizuri na tunaelekea kwenye ushindi. Hawa viongozi wa mataifa ya nje wanaokuja wote, hawa wote wanaokuja wako upande wetu, wako upande wetu. Yaani mimi nawaambia hivi, piga ua, wako upande wetu, wala tusihofu, tusihofu.
hiyo hapo nitajiwekea nikiona tu tiketi kwa online zimepungua, ndo nakata mapema sana mwezi wa saba hapo labda mwezi wa nane, ukiona hapa ndo ni unajua wakati wa jua hapa tiketi huwa zashuka.
Kitu kingine kinatusaidia saizi, wao mahakama imeshakubali Chadema wafanye kampeni zao, yani waongee wakiwa free.
Sasa wakati wa jua mwezi wa saba jua ndo ni mchache na mwezi wa nane, kwenye mwezi wa saba na mwezi wa nane ukiona kama kuna fursa ya tiketi zimeshuka, tena nakuruka tunakata tu tarehe pale,
Sasa sisi tunaoongea kwenye TikTok bado tunafuatiliwa. Sasa sijui inakuwa ni upumbavu gani wanatuogopa sisi watu wa kwenye mitandao kuliko waliowaachia live.
nakata mapema sana. Eh, waweza kukata mapema online, sijui nani haro wakata tiketi mapema kwa kwenye system za hoteli, si ndio?
Chadema wameachiwa live kabisa, wanakupasua huku wanakuangalia. Nadhani mliona kule Arusha, jamaa anamwambia kabisa, wewe askari, nyie maaskari nyie mnageuka mnakuwa majambazi, lakini hajaguswa mtu.
Kata mapema mwezi wa saba na mwezi wa nane hapo tiketi ndo za sasa tiketi zikishuka watu huwa wakata mapema, baki tu pale kwenye system, lakini wanakata.
Lakini sisi kwenye mitandao utasikia tu message tutakuua nini, mara nani akaunti imekimbizwa, imefungwa.
Ikifika siku yule ambao karibu na kwenda ndio ukapewa ile inaitwa board pass, ni board pass, kwenda ukapewa.
Kama jana Uhuru walikuwa wanamsumbua sana jana tulipokuwa tunapiga nondo pale, wamemripoti mara nyingi kweli kweli.
Si hata sio board pass, ni tiketi yenyewe. Board pass ndio ukapewa kule nini airport.
Kwa nini wanashindwa kuwafuata Chadema ambao wanakupiga makavu kabisa huku wanakutazama?
Sasa unajua ikifika mwezi wa saba, mimi ndo kutegea ikifika mwezi wa saba na mwezi wa nane hapo, najua tiketi katika hiyo miezi 2 kuna mwezi tiketi itashuka kwa sababu ya summer time.
HS alikuwa anawatandika kabisa pale Dar es Salaam juzi huku wanamuona. Kwa hiyo basi mimi nisiongee sana, tujitahidi tu tuipambe hiyo dokumentari yetu, kila mtu awe anairusha.
Sawa. Sasa mimi hapo lazima mimi nitakata tiketi mapema sana. Unajua ikifika Disemba hela ya kukata tiketi nishamalizana nayo, sawa.
Alafu na nyie tu sasa watu wa mataifa mjitahidi sana kuzifikisha hizo habari, alafu msiache kuipeleka kwenye Commonwealth.
Sasa nakuwa mimi hiyo siku nitakuambia kama tarehe 20 Disemba ama 19, lakini ndio kutakuwa wewe utatangulia.
Wale jamaa walikuwaga wanatusapoti sana kipindi cha maandamano ya nini, tuipeleke na kule Commonwealth.
Sasa mimi nitataka utangulie. Unajua ukitangulia wewe mimi ndio nitakuwa na hofu, sawa.
Nadhani website yao mnaifahamu ile, lazima muwatumie kule, alafu na Sadiki kule hiyo, lazima muitafute website ya Sadiki muipeleke kule Sadiki, ipelekwe kule isiachwe.
Kama natangulia mimi alafu sasa wewe hauji utakuwa mjinga labda, ama hata kama utakuja baadaye utakuwa mwingine, bora tu utangulie wewe alafu mimi.
Alafu na yule spika wa bunge la Ulaya yule huko upande wetu yule ambaye anamjua akaunti yake, Mfuadieni yule mama Bonji, yule mama anatusikiliza sana, mfuadie yule.
Na vile pia ajua tikiti pati mwenyewe wakatiwa, lakini sasa kama ingekuwa alikuwa tikiti akatiwa mwenyewe, ingekupa maelekezo na tarehe itakuwa alikuwa pesa kwa sababu na pamoja ni
Mnakumbuka alipotusapoti bungeni yule mama yule siano, kama mtaliano taliano. Pelekeni kule, nyie ambao ni wataalamu, pelekeni hiyo nani documentary kule, msiache, msiache. Mimi najua kuna mabadiliko yanakuja, tujipeni moyo, tunashinda hii mechi.
Sasa ni hivyo basi, kama itapendeza vizuri ukiingia kama kwenye hizo tarehe ninakwambia 18 hapo Disemba, tuseme mwanzo wa Disemba, mwezi wa Disemba useme
Hii mechi tunashinda hii. Mpaka dakika hii Chande tumeshampiga 5-0. Hii Chande tumeshampiga, hana chake.
usafiri kutoka kwenye tarehe 18 Disemba,
Kwa hiyo asanteni sana.
yaani ikisizidi zaidi ya 20 hapo 18, kumi na tisa, 20 katika hizo siku tatu uchague utakaochagua tarehe sababu mimi haitozidi zaidi ya hata 20 hata si mbali, sababu tarehe 20
Twa baadaye nitaishusha hii akaunti yangu, nitakuja na ile ya Mo 29 kwa sababu hii naona wananichezea chezea kila dakika. Kwa hiyo baadaye, asanteni sana jamani.
Nikushukuru sana Kaka Sama, na Kaka Sama tumempatia muda mrefu kwa sababu yeye alikuwa ni miongoni mwa speakers wa leo, haitakiwa azungumzie huku Zoom, lakini ikaleta changamoto.
15,
Kwa hiyo ukiona nimempatia muda mwingi ni speakers wa leo, kwa hiyo tutasameana, ila wale wengine watakuwa ni wachangiaji wa kawaida.
20, 21.
Kaka Sama, unaweza tu nikakuruhusu ukashuka, wakati nakumikia mic yako, lakini nikakuruhusu ukashuka.
Maana mimi mazangu mimi tarehe ishirini na ngapi?
Uhuru, tuko pamoja, nataka ni confirm ni wewe.
Tarehe 20 yeye ananiambia, yeye ananiambia 22.
Pamoja, tuko pamoja.
Okay, asante. Nitaka ni confirm kama ni wewe. One Love ni wewe?
Sawa.
Mangu mimi tarehe 22 nitakuwa
One Love ni wewe?
Yo bro,
One Love, uwashe mic yako, ni wewe?
halo.
nani?
Okay.
Ndiyo, ni mimi.
Asante. Uhuru, kama una mchango pia changia, lakini ningependa ukae hapo na One Love atabaki hapo ili watu wenu waweze kuona hii live pia.
Nani?
Uhuru, karibu. Umeona documentary, mchango
Unasikia?
Mi
wako na
Nje basi
hapa akaunti yangu ni
unakumbuka.
nakupigia.
mpya kakatwa, haina followers, nimefungua sasa hivi.
Mimi ndo nampigia mdogo.
Okay, sawa.
Sikia.
Uhuru, unanisikia?
Unanisikia? Kwamba mkubwa yeye kwenye tarehe 22
Ninakusikia, ndiyo nakusikia.
Karibu, bila shaka umeangalia documentary na pole tulipishana, kwa hiyo chukulia kawaida.
washanini washaandika tiketi. Unajua wale huwa wanini mapema sana. Kwenye tarehe 22 wao ndo watakuwa nyumbani.
Karibu, nahitaji mchango wako pia.
Ya, hamna tatizo. Nimeangalia japo nilikuwa na jump jump, lakini nimeangalia for the most nimeona na kwa kweli mmeiandaa vizuri kabisa.
Kwenye tarehe 22 ndio watakuwa nyumbani. Kwenye 22 mama atakuwa nyumbani. Yeye washuka tarehe 22.
Bado mtazamo uko pale pale, yale mambo ambayo yalitokea Mo 29 ni picha ambazo zinasikitisha kabisa na zinaacha majonzi makubwa katika mioyo ya Watanzania wengi. Kwa hiyo mimi binafsi hapa nilipoiona kwa kweli nimesikitika kabisa, yani wakati mwingine unashindwa kuangalia, wakati mwingine unatoka kidogo ili ureflect urudi, lakini inasikitisha kabisa kwa kweli kuona kwamba sisi kama taifa tumefika hatua hii, lakini imefanya kazi nzuri japo mimi
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Today's the day I'm feeling we gotta get to feel it.
iwe itafsiriwe kwa lugha ya Kiingereza ili tuweze pia kuisambaza dunia nzima.
Kama
Na kwa upande mwingine natamani sana, sijui kama itawezekana, lakini natamani sana
Atletico Arsenal, Sasa angalia duru nakosa bonge moja la game.
tungeweka na nini ile ripoti, ile sauti ya Chande ambaye anasoma ripoti, yale mambo ambayo anayaelezea ya uongo, alafu tunaonesha ukweli wetu.
Leo leo ni haha mishabiki Arsenali damu.
Lakini sijui kama inaweza labda ikawa process ni kubwa, lakini nadhani
Sisi ngapi ngapi?
ingesaidia dunia wakati inasikiliza ile ripoti yake na kuangalia ukweli ulivyo.
Sisi hatufungi sisi hapana, 2-2. 2-2 kabisa.
And so, lakini kama tunavyojua leo ni siku ya majonzi kabisa, ni siku nzito kwa sababu ni siku ambayo tunakumbuka ndugu zetu ambao walipoteza maisha tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana.
Sisi Arteta afungangi mawili. Arteta Armani ajua mimi niko hapa. Mimi tashuhudia kwa yaani sote mimi.
Ni watu ambao walikuwa na ndoto zao, ni watu ambao walikuwa na sauti kubwa, watu ambao walikuwa na familia,
Sitaki hata kushika akashikwa na mtoto
lakini leo hawako hapa na
mpaka first half iishe.
wamenyimwa haki yao ya kuishi. Lakini kutokuwepo kwao kumetufanya sisi tukusanyike hapa, yaani tuko hapa leo kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi naomba tujikumbushe kwamba historia imeathirika. Tumepata uwezo mkubwa wa kubadilisha history. Hicho ni kitu ambacho naomba tukikumbuke kabisa. Aha, kwamba watu waliotutangulia hawakufa bure. Wale watu wamefungua njia na wametupatia uwezo wa kugundua na kuona mambo mengi, maovu mengi ambayo yanatendeka katika hili taifa letu la Tanzania.
Kwa hiyo naomba tujipongeze kabisa. Wakati mwingine ambapo mtu unahisi kukata tamaa, naomba tusikate tamaa, tukumbuke wale ndugu zetu ambao walichukua risasi kwa ajili yetu. Tuendelee kupambana mpaka haki yao itakapopatikana. Pia naomba niwakumbushe Watanzania wengi ambao labda pengine mmekata tamaa au mnaona labda kupambana haisaidii. Nataka niwakumbushe kitu kimoja kwamba kuna vitu viwili ambavyo ningependa kuviongelea. Cha kwanza kinaitwa determination na cha pili kinaitwa indetermination. Hiyo determination ni kwamba kuna watu ambao wanaamini yani kwamba maisha ya mtu au vitu ambavyo mtu anapokea ni vitu ambavyo vimeshapangwa tayari, kwamba wewe hauna uwezo wowote wa kubadilisha maisha yako. Lakini pia kuna hiyo indetermination ambayo inasema kwamba binadamu yeyote ana uwezo wa kubadilisha maisha yake yeye anavyotaka. Ndio kama hiyo American Dreams, kwani kwamba kila mtu ana uwezo wa kuwa tajiri, kila mtu ana uwezo wa kufanya maendeleo na mabadiliko katika maisha yake. Kwa hiyo sisi Watanganyika sasa hivi tupo kwenye majonzi mengi na tumekuwa kama hilo, kuna ua fulani hivi nadhani ni magugu. Ua hivi linaitwa dandelion, mnaolifahamu, linakuwa ni yellow. Lile ua halifi, ulikanyage litanyanyuka, uendeshe sijui gari juu yake litanyanyuka, kwenye ukame bado litanyanyuka. Kwa hiyo sisi hapa wanaharakati tumekuwa kama yale maua ya dandelion ambayo yenyewe hayataki kushindwa. Yale maua yanatumika sana katika kisaikolojia za saikolojia za binadamu kwa wale watoto ambao wamepitia maisha magumu sana kutokana na environment, lakini bado wamemanage kupata maendeleo na kubadilika katika maisha yao ya utu uzima. Kwa hiyo mimi najilinganisha sisi wanaharakati na yale maua kwamba sisi tumenyanyuka hata kama tumepitia mateso makali ya kiroho pia tunapitia mambo mengi kwa sababu serikali haitaki kukubali uwazi wetu na ukweli wetu, lakini bado tunaendelea kupigana na hatujafa mioyo. Kwa hiyo naomba tujikumbushe pale ambapo pengine tunahisi kukata tamaa kwamba sisi ni kama yale maua ya dandelion. Whatever it happens, sisi tutanyanyuka na sisi tutaendelea kuwa upande wa haki, na tujue kwamba determination na indetermination, basi sisi tunaweza tukawa katikati, lakini sana sana tuwe kwa indetermination kwamba sisi wenyewe binafsi tunaamua maisha yetu yatakuwaje.
Jana shule ina mwenzake kalamu akatupa kalamu yake.
Kwa hiyo mimi naomba tujipongeze kabisa kwamba hata kama leo ni siku ya majonzi makubwa, lakini yale majonzi yametufanya tugundue vitu vingi kabisa ambavyo vinaendelea nchi yetu, na pengine sisi tutakuwa watu wa kwanza kubadilisha history katika history yote ya Kitanganyika.
Gharama iliyopatikana sana mzima jana shule na mwenzake sijui kuwaje kuwaje, nyumba ya
Kwa hiyo niwapongeze na pia niwape pole kwa ndugu zetu ambao walifariki.
tena kwenye operation
Mi kila ninapowakumbuka kwa kweli nasikia majonzi mengi moyoni, na hicho kitu ndo kinanifanya niendelee kupambana, kupigana kila siku, na yani nafikiria haiwezekani watu wakafanyiwa unyama wa aina hiyo, haiwezekani no.
nashinda leo
Kwani wale ambao watu ambao walikufa uhai wao sio kwamba ulikuwa na thamani ndogo kuliko wa kwetu. Kwa hiyo tuendelee kuwapigania mpaka haki zao zitakapopatikana. Jamani, asanteni sana, naomba niishie hapo.
Asante sana, lakini vile vile tuko kwa upande wa Zoom tupo na Marcus, lakini vile tutakuwa tupo na Nuruvazi nao pia. Nikimkaribisha Ushindi, niwaombe watu wa Zoom pia mjiandae. Tutaanza na Nuruvazi, baadaye atafuatia Marcus. Kwa hiyo nitamkaribisha Ushindi. Baada ya hapo moja kwa moja tutarudi upande wa Zoom. Ushindi, zima kwanza mic yako, nitakukaribisha. Ushindi, zima kwanza mic yako, nitakukaribisha. Sasa na hakikisha Ushindi upo kwenye utulivu. Tuna watu wengi sana watusikiliza, tuko live YouTube, lakini pia vile vile tuko live Facebook. Watu zaidi ya 49,000 nilikuwa naambiwa sasa hivi washatazama, wanaelekea 50,000. Kwa hiyo watu ni wengi kweli kweli. Watu wa YouTube endeleeni kushare hiyo live na watu wengi zaidi waweze kusikiliza. Na Saudia nilikwambia wewe unaenda pale YouTube unachukua watu wa YouTube andikeni hapo maswali yenu pamoja na kule Facebook. Baadaye tutapata wasaa wa kuyasoma hapa maoni yenu, mnasemaje na hii documentary imeiona. Lakini baada ya kuiangalia documentary live sasa hivi, sasa tunaiupload muda sio mrefu, ikishakuwa tayari tutawaambia kila mtu aende akaclick ili iweze kwenda mbali zaidi. Lakini pia kuna mtu alisema ni kwa nini tusipromote. Sasa nataka nijue mtu mwenye uzoefu kama anaweza, anajua kama YouTube unaweza ukapromote ikaenda kwa watu wengi zaidi. Tuone namna gani ya kufanya tuweze kuipromote itazamwe na watu wengi zaidi, iende mbali zaidi, kwa sababu ndicho ambacho tunataka. Ushindi karibu, lakini hakikisha upo kwenye utulivu. Kama upo kwenye utulivu, sihitaji watu ni wengi sana tusikiliza. Karibu Ushindi.
Asante ndugu zanguni, asante wapambanaji. Siku ya leo ni siku ya huzuni ya kukumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki kwa kunyang'anywa uhai kwa haki zao za msingi za kupambania taifa. Endapo haiko sawa mtu kuwa anadai haki na kunyang'anywa haki yake ya msingi kwa kupokonywa uhai. Nifikiri documentary tumesikia inaakisi kilichotokea kinyume na utaratibu kwenye taifa ambao lina watu wengi ambao wanapenda haki na amani. Walionyang'anya uhai wa Tanzania ni watu ambao wamejipa utawala kwa muda mrefu, wakiwa wanafanya ubaya na unyama wa Tanzania kwa miaka mingi, wakijificha kwenye amani. Watanganyika tumejua haki zetu na kujua kwamba hii amani ni kini macho. Watanganyika tukagundua haki zetu za msingi, tukadai haki kwa mambo mengi sana ambao ni ya muhimu, ni ya msingi kwa kila Mtanganyika yeyote. Sasa wadhalimu wakajaribu kutuzima kwa kujificha kwenye haki, kwenye amani, lakini haki yetu tukiwa tumenyang'anywa. Ni dhahiri shahiri wenzetu wa Tanganyika wametoka kudai haki, wamenyang'anywa uhai wao kwenye taifa ambao lina kila kitu ambao kinaweza kulinda kila Mtanganyika kwa namna yoyote. Kwa hiyo mimi nafikiri tulikofikia ni sehemu mbaya ambao tumekosa kuwaamini watawala wa taifa hili kama wapigania haki. Mimi sina mambo mengi, sina mazungumzo mengi. Imani yangu inaniambia kwamba huu ni muda, hii ni asubuhi ya kuendelea kupambania taifa letu, na tukiwaachia hata sekunde moja, wakiendelea kututawala hivi, tutapoteza watu wengi na uhai na haki zetu zitapotea. Hivyo sasa, wito wangu, tukiita maandamano, tuandamane kwa wingi wote kama Watanganyika wapigania haki, ili haki yetu ipatikane. Yangu ni hayo. Mungu awabariki, asanteni.
Asante sana. Tulikuwa tunataka tuende sasa kwa Nuruvazi moja kwa moja ambaye atakuwa anasikika kupitia huku Zoom na ni watu wote ambao mnanisikiliza hapo TikTok. Hii ni siku yetu leo. Sihitaji nitoe maelekezo yoyote, sio ya kushare live, sijui ya kudouble tap screen. Tunasikilizwa na watu wengi sana. Sasa watu wa TikTok, jueni mnachotakiwa kufanya, mnajua miaka siku zote. Kwa hiyo mimi sihitaji nizungumze sana hayo maswala, kwa sababu hii ni siku yetu, kila mmoja atimize jukumu lake siku ya leo. Marcus, kama uko tayari kutoka Zoom.
Utawezana wewe, utawezana,
Marcus, kama uko tayari kutoka Zoom.
utawezana.
Nikuombe kaka Marcus kutoka Zoom, kaka Marcus kutoka Zoom, nikuombe ulaze simu yako ili iweze kusikika vizuri, kwa sababu video yako inaenda moja kwa moja YouTube.
Ipe, ipe,
Kwa hiyo uweze kulaza simu yako niweze kupatikana vizuri kama mimi.
Tabigeni, tabigeni. Naam mama.
Ya, ikiwa tayari nitakwambia, wewe laza tu, ikiwa tayari nitakwambia.
Mwanangu ako na
Yes, hapo sawa sawa.
naongea na watu fresh, naishi na watu vizuri, yani kiufupi. Sina dharau.
So kwanza nasema nishukuru kwa nafasi hii ulionipa ya kuzungumza machache tarehe 29.
Wewe tumeagana, uniona mimi nimelala, niamshe. Unaamsha saa ngapi?
Kwanza nasema nishukuru kwa nafasi hii ulionipa
Leo wenyewe siko sawa. Jana mdogo wangu alidungwa pale alikuwa kufanya operation huyu na mwenzake pia walipona pia jana akachukua mwenzake kwa salama akamdunga pale pale
ya mwezi yaliyotokea Oktoba mwaka jana 29, 30, 31. Nimetoka kupost video ya kupromoti documentary nao Instagram.
hivyo hapa kwa kitanda iliingia hapa hivi, lakini iko njia yote nusu
Na nitasema yale niliyosema kwenye ile video na kuongeza, kwa sababu video ni fupi tu.
hivyo kwa kitanda. Mimi nifanya operation huko reno yake ndani sasa shule tena shindano shindano ambao namdunga pale pale alipofanya operation pale
Nimesema kwamba imetimia takriban miezi 6 sasa tangu Samia Suluhu Hassan aagize
Operation.
pale akamdunga
jeshi la polisi na jeshi
lala mitihani tarehe hii tu.
kwenda kuua Watanzania wenzetu au Watanganyika kwa silaha za kivita.
Na jana mimi nakuja sikia vipi, nikajibwaga hapa
Nilikuona
Na nikasema
nilala, mimi sijawahi kulala
nilikuja lala flat,
ndugu yetu
mchana
nikaangalia time nikasema huu mshikaji mbona leo hivi?
Bongozozo kwenye video yake ameuliza swali la msingi sana.
Yaro nilivyokuja kufanya nini? Nilikuja baadaye
na tunagana mimi
Ameuliza kwa nini
nikakuta hapa.
na wewe twatoka
tume ya Chande kwenye ripoti yake hawajaja na swali la msingi la kujiuliza, kwa nini vyombo vya ulinzi vinavyojiita vyombo vya ulinzi, kimsingi ni vyombo vya kiuaji,
Wewe ulikuwa ushatoka Yaro kwenda kukaa kule kwa Wajackoyah, sawa? Nikaa kinyonge kule nilivyokuja. Nilikuja hapa mjomba yuko flat. Ashala mpaka nikajiuliza huu sio kawaida yake kulala saa hizi. Usikate simu wewe.
na huo tunagana twatoka saa 3 tuniamsha
vilitoka na silaha za kivita, akaitamka AK47 badala ya kutoka na silaha tu za kawaida ya
amsha kuamka, mnaamsha saa 3
Lakini hakukupewa pressure location.
SMG.
Hiyo issue iliyotokea.
Maana yake ni nini? Ni kwamba Samia Suluhu Hassan
Mtoto wangu nyumbani,
Oh, ni mtoto wako.
alidhamiria kutoka moyoni kuja kuua baba
Bwana mimi
mtoto wangu huyo
zetu, mama zetu, ndugu zetu,
pole bwana.
tu alhamdulillah,
kaka zetu, shangazi zetu.
Mm.
Alidhamiria kuja kuua,
ile
Ah, pole.
alidhamiria kuja kama vile anakuja vitani,
Niambie mama.
sijui
kuja kupambana na watu ambao hawakuwa na silaha.
Hello.
Na kama alidhamiria, maana yake hiyo dhamira mpaka sasa iko ndani yake. Na nikasema hawakuuliwa Chadema, hawakuuliwa CCM, hawakuuliwa Wakristo, hawakuuliwa Waislamu, hawakuuliwa Wabudha,
simamishie hivi, alafu tuangalie kabisa. Uliwahi kutumia kibenki kile cha mbao wewe, kibenki kile cha mbao baba, wajiuze
waliuliwa Watanganyika wote. Kuna wana CCM wameuliwa, kuna wana Chadema wameuawa, kuna wasio na vyama wameuawa, kuna Waislamu wameuawa, kuna Wakristo wameuawa, kuna Wabudha wameuawa, kuna wasio na dini wameuawa.
wajiuze kazi za kode tu, za kode na mfanyikazi wenu yule, basi ndio ukiwa hapo kibenki utaki kusema kama ulikitumia.
Tarehe 29, 29, 30, 31 Oktoba mwaka jana. Maana yake ni nini? Maana yake Samia Suluhu Hassan na genge lake la wauaji
Mbona kama ile bado mwanzo kule.
ni adui wa Waislamu, ni adui wa Wakristo, ni adui wa Wabudha, ni adui wa wasio na dini, ni adui wa ma-CCM na ni adui wa Chadema na ni adui ya wasio na vyama.
Huwezi kupata.
Anwa
Kwa maana hiyo anapaswa kupingwa na kila Mtanzania
akaambia nakwenda msikitini nitafariji na nini mswali. Konchi angalia jingo la anguka ili mambo ya Bilali.
na kila Mtanganyika.
Punguza.
Anapaswa kuondolewa. Kama hataki aondolewe kwa nguvu, na ni dhahiri hataki kuondoka.
Niko na dili kazi.
Ndio maana anaendelea kuua na anaendelea kuteka na hataki kuendelea kukosolewa.
Anaonekana vizuri huko mitandaoni.
Sasa nikauliza Watanganyika, hii miezi 6 hii tangu ndugu zetu damu zao zimemwagika wakauawa, wengine wamepigwa risasi ya hapa ikatokea kisogoni,
Nisikie. Halo.
Ah, mashoga tuwajua tena, sio wenu, sio mwenzio.
usoni hapa ikatokea kisogoni, wengine wamepigwa risasi ya upande wa kushoto wa kichwa ikatokea upande wa kulia wa kichwa, wengine wamepigwa risasi ya hapa kwenye koo ikatokea upande wa pili wa shingo,
Nyota hivi wewe na huyu saibako Msudani, niamsheni, niamsheni.
Ah, jana tulimwamsha huyu.
Ah,
wengine wamepigwa risasi za mgongo ikatokea kwenye tumbo.
Jana tulimwamsha mpaka nikaambia nani Bilal alikuwa yuko hapa. Oya, mshike huyo mwamshe, wataka kuamsha kabisa.
Watu wamepigwa risasi. Hawa watu walidhamiria kwenda kuua na waliua kweli kweli.
Bilal,
msheni.
kaambia ashaamka, ameamka, ameamka.
Sasa Watanganyika, katika hii miezi 6 tumefanya juhudi
Shika jazi ah. Leo basi atakuamsha angalia game.
Nikiamka utanijua naamka, lazima nitaongea ama nitafanya chochote.
gani na juhudi zipi kuhakikisha Samia Suluhu Hassan na genge lake hawataendelea kuteka,
Ile jasho iliyotokea.
Ghorofani.
kufira, kuua Watanganyika? Tumefanya juhudi zipi?
Fungiwa lifti wewe hapa sasa.
Ah,
Kwa lifti.
Ni kweli tuna huzuni, ni kweli tuna machungu, ni kweli tuna hasira, ni
Kwa lifti baba. Sawa, kufajua ni fungwa yenyewe.
ah,
kweli hatumpendi na hatumtaki, hapendwi na hatakiwi, hata kama watu hawauzungumzi.
Eh, fungiwe lifti baba. Moja jua.
Mimi nazungumza na watu wanakuambia bwana, sisi sema tu tuko huku hatuwezi kuzungumza, ila ni kweli hatakiwi
Sasa hataki kujua, tunataka ufanye mazoezi.
Kaa waelewe.
Hapendwi na watu hawamtaki. Sasa hizi feelings tulizonazo za hasira, kutokumtaka, kutokumpenda, tunazibadilishaje kutoka kwenye feelings, kutoka kwenye hisia, kutoka kwenye hasira, kuziingiza kwenye matendo?
Urudi kazini ya nini? Vyombo
Matendo yetu ya hizi feelings, ya hizi hisia za kumkataa,
vyombo
Haijashuka bado.
za kutokumpenda Samia, za kumchukia Samia, ndizo matendo yake ndiyo yatapelekea Samia kuondoka alipo na genge lake.
vyombo.
Tumefanya nini sisi Watanganyika? Kwa nini tumeendelea kukaa kimya? Kwa nini tumeendelea kujifungia kwenye milango yetu ndani ya vyumba vyetu, tukimwangalia anaendelea kuua, kutesa na kuteka na kufira?
Au kuja wewe.
Kwa nini tumeendelea kukaa kimya Watanganyika?
Shughuli nyingi sana.
Kwa nini? Yaani tutasubiri auwe wangapi? Tutasubiri ateke wangapi? Tutasubiri afire wangapi?
Na shughuli nyingi sana.
Tutasubiri Samia aikoroge hii nchi kwa kiwango gani ili tuseme tu imetosha, imetosha Samia. Angalia Samia anaunda tume, anaipa tume mamlaka ya kufanya anachokitaka yeye. Tume inakuja inatoa ripoti ya anachokitaka yeye. Unategemea huyu mtu Samia ataacha kuendelea kuua? Maana yake nini? Tugeuze hasira zetu kwenda kwenye vitendo. Hasira zitoke mdomoni, ziingie mikononi, ziingie miguuni, ziingie akilini, ziingie moyoni, tukafanye vitendo, tumchomoe Samia. Na mimi niliwaambia inawezekana tukiamua.
Eh, niambie nini?
Mnanisikiliza YouTube, nimesikia kuna watu zaidi ya 50,000. Mnanisikiliza Facebook, najua Watanzania wengi, Watanzania na Watanganyika wengi mko Facebook. Mnanisikiliza Instagram, mnanisikiliza TikTok.
Nikwambia natulia. Ah,
Niwaambie ukweli, inawezekana. Hii nchi haina silaha za kutosha za kutuangamiza kutokuikomboa nchi.
niko nilikuwa hakuna mimi. Ah, kuna chakula tena pale kwa pili.
Hii nchi haina askari wa kutosha wa kutusababisha kutuzuia tusiikomboe nchi.
Hapa nitakula saa 4 huko.
Hii nchi haina polisi wanaozidi 50,000.
Saa hii bado saa hii si saa 12 na 20, saa 4 29 20.
Hii nchi haina jeshi linalo personal, wale active personnel wa jeshi la wananchi wanaozidi 29,000.
Juzi ilikuwa lini? Friday.
Hii nchi haina magereza, askari magereza wanaozidi 15,000.
Mimi niko off Friday mama.
Hii nchi haina usalama wa taifa wanaozidi 5,000.
Niko off Friday.
Hii nchi hii haina hivyo vyombo vya usalama wanaozidi 100,000.
Friday ndo
Haina.
Friday ndo siku.
Tukikamata majiji matano, Dar es Salaam
Nani mimi? Mimi huyo.
tukikamata, hatuhitaji kutoka watu 50,000 50,000 kwenye kila jiji. Hawa watu hawatuwezi.
Sio lazima nitakuwa kuna chakula nacheza hapa hapa ndani kwetu accommodation.
This is our country.
Labda nitoke nyumba hii nije huku kwa mabesti, hapa hapa accommodation.
Hii ni nchi yetu, vitovu vyetu vimezikwa hapa.
Nitoke naenda wapi?
Samia kitovu chake kimezikwa Kizimkazi.
Nitoke si nitakuwa nakwambia basi leo nda mahali fulani
Huyu mama, huyu mwanamke, hili jini nyonya damu haliwezi kukaa kuendelea kutuua tukaangalia.
kama moli wapi. Sio lazima. Na sio lazima.
Umesomesha kijana, kuna yule mama yule amesomesha vijana wake wawili, wote wamekuwa madaktari, walikuwa kwenye interim, wanafanya interim ili wamalize ile mwaka mmoja interim, then waende kuwa madaktari kamili.
Hapa hapa accommodation. Mm.
Mmoja anatoka hospitali, alikuwa anafanya field, anarudi nyumbani, anapigwa risasi getini,
Hapa.
unaambiwa hizo ni picha za Gaza. Mwenzake anakuja kumfungulia geti, anapigwa risasi na yeye. Mama yule mama anapoteza watoto wawili aliowasomesha kwa shida kuwa madaktari, kwa shida kuwa madaktari.
Nini?
Hiyo ni scenario moja. Huyu mama wa Arusha alikuwa anauza sijui ni genge,
Ah, sio kweli.
anakimbia anaona vurugu, anakimbia anaona risasi zinapigwa. Mama mjamzito anapigwa risasi ya mgongo,
Nani wale?
Sijui
anaanguka. Sauti inasikika kutoka kwa mtoto,
nyumbani mimi alikuwa anaongeleshwa hapa.
sauti inasikika kutoka kwa mtoto, anamwambia mama inuka, mama inuka, mama inuka.
Nyumbani tutakuwa tuko wote,
Hebu assume ni mama yako, anamwambia inuka.
tutakuwa tuko wote. Nikitoka labda nitakaa nje pangu pale na kupumzika kwangu
Polisi kavaa sare tunainunua kwa kodi zetu, kashika mtutu wa bunduki ulionunuliwa kwa kodi zetu, kapyatua risasi iliyonunuliwa kwa kodi zetu.
usiku.
Mama yako ameanguka chini, unamwambia mama inuka. Mama hapumui tena, mama hawezi kusimama tena.
Ndio mama.
Tumelala, nchi yetu inakorogwa, tunachukulia masiala,
Tulia, tuko nje tu.
tunafanya upumbavu, tunaacha genge la watu wachache wanatufanya sisi kama majinga matahira, wanatutawala kwa upanga shingoni, kwamba tumeogopa huo upanga, kwamba tunaishi maisha haya, tutaishi maisha haya mpaka lini?
Nitakupeleka out, tulia, tulia. Nitakuwa nakupeleka huko out.
Mnasema oh, kwa sababu nyinyi mko nje diaspora, hamjui ya huku. Ni ujinga na upumbavu,
Nitakupeleka out nikupigishe stori nyingine
Wafanyaje?
ni ujinga na upumbavu.
hatari.
Tutaishi haya maisha mpaka lini? Unazaa mtoto kesho, kesho kutwa anakuja kushikiwa upanga na mtoto wa Mwigulu shingoni. Kesho utazaa mtoto mwingine anashikiwa upanga na mtoto
Nakubali, nakubali kumbe ukivaa buibui na ninja hapo umenyooka
mjukuu wa Kikwete, anaambiwa mimi ndo nitakutawala. Tunalala,
ukivaa buibui na ninja na miwani uko smart.
tunastarehe, unaenda baa unagonga cheers.
Ndio. Ah,
Diamond kaitisha muziki, sijui kaitisha sijui nini, unaenda kusherekea, unaenda kuimba.
usijiva tu za
Alikiba sijui kaitisha sijui nini, unaenda mnagonga cheers.
angalia unajua angalii, yani napitia pitia
Mmesahau hiyo nchi imemwaga damu, mmesahau ardhi imekunywa damu ya ndugu zenu.
hapo.
Wenyewe kwa
Mnamuita Samia rais, mheshimiwa, mheshimiwa rais. Unamuita rais mheshimiwa rais, unamuita Mwigulu mheshimiwa waziri mkuu, unamuita Nanauka mheshimiwa waziri. Umesahau wanakunywa vikombe vya damu ya ndugu zako, damu ya mama aliyeanguka, anaambiwa mama inuka. Unasahau wamekaa kwenye viti vya damu, unamuita mheshimiwa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tume wadharau ndugu zetu. Miezi 6 ni mingi sana kuchukua hatua. Tumelala usingizi mbaya sana, hatuupaswi kulala huu usingizi, inabidi tuamke. Kama wazee hawatainuka,
Kama
vijana mnalala. Kama wazee wameamua kudanganya nchi, wanasema picha zilikuwa ni za Gaza, vijana tunalala. Vijana una raha kabisa, unafanya challenge za nyimbo za Diamond, za Alikiba TikTok, unafanya challenge. Are you crazy? Umechanganyikiwa. Unafanya challenge na unaposti kabisa ya nyimbo ya Alikiba, ya nyimbo ya Diamond, ya nyimbo ya Shetta, sijui nani, unafanya challenge kabisa. Au kwa sababu hakuwa mama yako yule aliyeanguka ukamwambia mama inuka, au kwa sababu hawakuwa watoto wako wale uliowasomesha kwa shida madaktari. Na nakwambia, ngoja nikwambie, kama haukuuliwa ndugu yako yoyote, ndugu yako yoyote akupata madhara, inakuja. Samia atagonga hodi ndani nyumbani kwako, iko karibu, inakuja. Kuna wana CCM walitoka kupiga kura ile siku, walikwenda kuuliwa majumbani mwao na risasi za CCM, za polisi wa CCM. Ni wana CCM wao.
Kuna mama Mbeya alikuwa ni mwana CCM, siku ya uchaguzi asubuhi alikuwa anaenda kila nyumba kuwahimiza watu wakapiga kura.
Halo, halo,
Akaenda akapiga kura, alipokuwa anarudi kupiga kura akapigwa risasi. Alikuwa ni mwana CCM kindakindaki.
halo.
Kuna mkuu, kuna askari magereza mwenye cheo sana, alikuwa likizo Mbeya, alienda akapigwa risasi nyumbani kwake.
Kuna kelele hapo wewe.
Hakuna aliye salama kwenye nchi. Tumewaachia wakina Abduli wanatawala nchi, Angela Kiziga
Hapo kuna kelele nyingi sana. Wewe ndo mpiga mlango, mpiga dirisha.
Utawaka wewe.
wanashika nchi, wakina Mwigulu wanatutawala wanavyotaka.
Ongea na mpango wake.
Tumeachia kikundi ka watu wachache wanaokunywa damu zetu, tukawaruhusu waendelee kunywa damu zetu.
Wewe umesema kibenki.
Ni lini?
Nasikia fujo tu hapa nakwambia.
Naacha swali hili,
Sasa hapa kwa yuko driving school.
tutasema imetosha.
Na
Mimi hata wanitatiza rafiki yangu.
Mpaka lini
Ah. Kama ingekuwa si ndo tuna sheria za hapa za security ingekuwa ishawatoa kitambo.
tutasema imetosha?
Watutatiza kwa jana
Hapa
barabara kubwa ile
kuna
mko hapa,
pale twafanya
mmoja kidogo jana anizoge na kwamba nilisimama katikati yale machupa nikamwangalia.
itaachiliwa hata hii documentary hii hapa, na documentary itaachiliwa na kina kaka Twaha,
Yeye mwenyewe alishangaa, mimi nakwambia
kwenye
mtashindwa hata kushare
kidogo tu jana anizoge na pikipiki.
baba tafurahi ni dada tunapita
mlivyo binafsi.
Eh, wanawazimu hao. Unajua mtu akikudara bali sheria nyingine
Kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia,
simu tu mimi.
zile. Sababu pale ndo driving school bana, wanaweka machupa yale makoma na nini na yale makoni, waenda wakafundishe driving bana.
Marcus, kwa nini unafanya haya? Hauogopi ukiuliwa? Nikamuuliza, unafahamu yaliyotokea tarehe 29
Allah tena nyakaza
Alafu wafanya hivi kwa sababu gani?
mwaka jana? Akaniambia ndio.
Wale security hawajui.
Nikamwambia angekuwa ni mama yako
Wale security
hawafai
amefuatwa
Jose
hapa
nyumbani kwake akauliwa, ungekuwa kwenye position gani?
yule rafiki yangu Jose supervisor yule, ingekuwa wajua hivyo wanavyofanya, wasingeruhusiwa. Wafanya hatari sana,
Akasema labda ningekuwa kama wewe una fight.
wana mchezo sana. Nashangaa ndo kwa driving wafundisha na mapikipiki hapa, waende driving huko akafundishwe ndo apewe kazi ya pikipiki.
Nikamwambia kwa hiyo wewe unasubiri mpaka likukute ndio ufight? Nikamwambia mimi siko hivyo, mimi sio mbinafsi.
tena raha zao hizo, lakini ngoja pia barabarani amani ile
Kama kuna Mtanganyika mwenzangu ameuawa na Samia, nitapigania damu yake kabla Samia
Mimi nakwambia Amadi iko empty, inahitaji wagonjwa na marehemu na magongo
na magongo sasa hivi.
hajagusa familia yangu.
sasa hivi nkazi hiyo.
Yule alitoa stapler pin zile za vitabu zile akibwa mkono mzima mamake, na bado
Mimi kazini wangu amepigwa risasi Arusha. Tunamshukuru Mungu yeye hajafa, lakini amepigwa risasi Arusha.
Kuna mmoja yuko pale 39 nani 29 ana zile screw screw hapa, screw hapa, screw hapa, alafu huku vyuma mwanangu.
Ila wapo waliokufa wengi, na ninafahamu watu wapo hapa wanasikiliza, wana uchungu moyoni, wanatamani wakimkamata Samia hata wamng'oe koromero.
Oya mwanangu, utamuonea huruma ile screw inaingia hapa, ile screw itoka na huku, maanake huku kuna screw, huku kuna screw, hapa kuna screw, hapa kuna screw, hapa kuna screw, alafu kuna screw, alafu chuma kirefu hivi.
Huo uchungu ulionao ubadilishe kwenye vitendo. Organize watu watoke.
Hapa mvalile jiguu pale mwanangu, amagongo.
Hatuhitaji kusubiri tarehe zilizopangwa za maandamano.
wao wajua wafurahikia
Yaani naambia nikazi ya vipi ya
Tukiamua hata usiku wa
mapikipiki,
mapikipiki.
leo watu wanaweza wakaamua kutoka kusema
wafurahikia hawajui maskini huku
Eh.
imetosha.
kukoje huku.
Alafu kuna mshikaji mmoja yule kicha wangu ambao tulikuwa tuna
Shukrani kaka Twaha.
Mwarabu ashatoka nyumbani
kule 29 yule sometimes anakuambia acha ningia hapa nimgotea, ana mwenzake mmoja.
Asante.
Sababu wao mpata upande wa cleaner, wao wafanya cleaner, ushaona? Sasa kuna brother man mmoja rafiki yake aliyekuwa ndugu yake ni supervisor watu wa mapikipiki wa Talabat, aliyekuwa upande wa cleaner, akaambiwa ndugu yake usitoke hapo kwenye nini, kwenye cleaner.
Nikushukuru sana, umeongea kwa hisia sana kaka Marcus. Umeongea kwa hisia sana kaka Marcus, nikushukuru sana.
Hata ngona kuripoti ofisini, lakini wataka rider
Of course tutafika na tunajua hii vita tutashinda kwa sababu sisi wahalifu kwenye nchi hii, sisi tunapigania haki.
antolewa kwenye cleaner. Sasa ashaanza klasi leo anachukua ndugu yake alimtumania mavoice ticha wangu yomtukana, mwambia nyuma, kwani mkama mkaongea nini?
Najua hii ina gharama kubwa sana, na hii gharama wengine tumeanza kuilipa na nina imani tutafika, lakini umoja wetu ndio ushindi wetu.
Mbona mamdanganya huyo? Hajui kama Amadi Hospital wagonjwa wengi wanaongoza kwa ajali ni watu wa mapikipiki. Amadi Hospital daily wapokea wagonjwa tu wa pikipiki.
Hii ni nchi yetu ambayo kitovu chetu kimezikwa katika ardhi ya Tanganyika.
Andangana na ndugu yake anaingia ana nini, anaingia kwenye ride yake.
Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya ni cha kwetu.
Hapa kule kwenye ride anaona nini, alikuwa kwa cleaner pale, mshahara apokea mapema.
Kwa hiyo ubarikiwe sana kaka Marcus.
Andangana na ndugu yake anaingia kwenye ride.
Naomba sasa nitoe taarifa rasmi. Mwanzo tulikuwa tume restream ile documentary, lakini kwa sasa tayari imeshapostiwa katika ukurasa wa
Ndugu yake mwenye supervisor wa pikipiki aliacha pikipiki. Yeye sasa ndio supervisor wale watu wa anaingia kwenye ride.
mwanamke antoka na hasira, wewe una
Mo29 TV.
Ya kupiga
kipikipiki chako mama pita nawe
Tayari tumesha iposti ile documentary katika ukurasa wa Mo29 TV YouTube.
hapo ya kugonga barabarani. Alafu Amadi Hospital nini ajali zinazoongoza kila siku sio magari, hawa watu wa pikipiki hawa ndio wanaumia wingi mwanangu, miguu mikono, miguu mikono, kichwa.
Kwa hiyo nenda pale YouTube katika ukurasa wa Mo29 kama hujaiangalia, click uweze kuitazama
mama mmoja chini ya
Ah, sitaki hata kuisikia ile
upate
basi
kazi.
kadri ambavyo utakuwa una click ndivyo ambavyo
jamaa ndo chini ya basi mmoja yuko chini ya basi
Chini ya basi, sitaki hata kuisikia ile kazi, hata bure siifanyi.
YouTube itapelekwa kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo twende, kila mmoja aende akaclick na kuitazama pale YouTube. Ile documentary, ile ni documentary ya kwetu sisi.
Ah, nakwambia tena huko ajali ndio mbaya hata kutani Kenya ukienda bodaboda wetu na Kenya watu sio wa bodaboda.
Kwa hiyo lazima kila mmoja aende pale YouTube aende akaview. Nenda pale YouTube uweze kuigusa, uweze kuiview.
Huko ajali zao mbaya, kama utatiwa chuma basi itakuwa mkufa, ama uvunjike mguu, ama uvunjike mkono.
Ukipata muda wako mzuri utasikiliza, lakini kwa sasa tutaendelea na mjadala mpaka pale ambapo tutafika mwisho.
Aiza ajali za pikipiki nakwambia kupiga na ile chuma ya kuza pale mbele wakupiga kisasa barabarani.
Mpaka sasa watu wa Facebook wameshafuatilia watu 54,000, 54,000 tangu tumeanza mpaka sasa watu 54,000, na
No mama,
kilema kiko nusu hapo
tukimaliza huu mjadala utabaki pale YouTube, lakini utabaki pale Facebook.
mama niambie.
yako katika KFC mama watu
Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kesho na kesho kutwa akaendelea kutazama. Kwa hiyo hii mijadala yetu ya leo inabaki hapa, itakuwa pale YouTube na ni mjadala ambao utaishi pale YouTube.
Niambie mama.
Pale YouTube tutakuwepo milele.
Pale YouTube mjadala huu wa leo utakuwepo hapo milele. Kwa hiyo na wewe utaandika historia ya leo kuzindua hii documentary ya kwako wewe. So mimi sihitaji atajwe mtu yoyote kwenye hii documentary. Sema documentary yetu, kwa sababu tulikaa tukaidiscuss, kila mmoja akatoa mawazo yake. Kwa hiyo ni ya kwetu. Kwa hiyo napenda mseme documentary ya kwetu, sio ya mtu yoyote yule.
Ile agala alivua. Na ile agala huwa ilikuja na hivi mara mbili, ukivua ya ndefu hivi.
Kwa hiyo hii ni ya kwetu.
Alafu mbili sasa Akianza kukuchapa nayo ile, weza acha pikipiki ukaenda.
Sasa twende kwa deni la taifa.
Alafu mwenye nchi utafanya nini?
Twende kwa deni la taifa. Sasa twende kwa deni la taifa.
Ile agala wafikiri agali zinazovaliwa na wakati kama ile yangu ile ya Mkatari langu navaa mimi.
Au tuna deni?
Ya, asante sana kaka Twaha.
Njoo nilinunua ya mtumba. Niipata ile. Ile agali akifungua hivi hivi.
Au tuna deni?
Ukimpiga vizuri akukuta nao Akuchapa mpaka uje kuchapa
Ya, asante sana kaka Twaha. Kuna sauti mbili zinasikika huko. Ya, asante sana kaka Twaha, na washukuru wote ambao mmetangulia. Mmeongea mambo ya msingi sana ya kuazimisha siku ya leo, siku ya ndugu zetu ambao waliuliwa kinyama mwezi 29, tarehe 29 Oktoba 2025.
Angalia game Kwenda
Ni siku ya majonzi sana ambayo kila raia anatakiwa aikumbuke, na tunatakiwa tuikumbuke hiyo siku kwa kufanya hatua.
Hello.
Kabla sijafika huko, kwanza niweze kupongeza kwa kazi ambayo imefanyika, kazi ambayo ni nzuri sana ya documentary.
Kwa shehe.
Documentary hii imeelezea ukweli, imeonyesha ushahidi wa kweli kwa yale yaliyotokea mwezi 29 na siku zingine.
Najua nilikuona Saa 3:30.
So documentary ya kupikwa au sio taarifa za kupikwa. Taarifa za kupikwa zinaeleweka, ushahidi wake unakuwa ni mgumu mno. Ndio maana hata walivyoweka ule ushahidi wakasema huu ni video za Gaza, zikawa zinakataa zenyewe, kwa sababu siku zote tunafuatilia kwenye vyombo vya habari, watu wa Gaza sio watu weusi, na hata ingekuwa black and white tungeangalia pua zao, tungeangalia nywele zao, tukajua, tungegundua hawa sio watu wa Gaza, isipokuwa ni watu wa Gaza ya Kimara.
Mheshimu kama Sheikh Ali.
Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa. Sisi wanajenzi wote, vijana, wazee, wakina mama, tuweze kuipushi documentary ikawa kumbukumbu yetu na ikatukumbushe nini ambacho tunatakiwa kufanya na ni nini tunatakiwa kulipa kwa ndugu zetu ambao waliweza kuuliwa tarehe 29 mwaka jana. Kwa hilo ni kuhusu documentary. Lakini siku hii ya leo wakati tumesikiliza au tumefuatilia kuhusu documentary, tuitumie zaidi kufikiria ndugu zetu wale waliouliwa mwezi 29. Tufikirie zaidi kuhusu nini walichokuwa nakipigania. Wale walikuwa wanapigania mambo mawili. Walikuwa wanapigania taifa lao au uhuru wa taifa lao ambao ni Tanganyika, lakini pia walikuwa wanapigania demokrasia. Ndio maana utasikia walikuwa wanasema tunataka tume huru ya uchaguzi, tulikuwa tunataka uchaguzi huru, waliofungwa waachiwe. Hiyo ilikuwa ni demokrasia waliokuwa wanaipigania. Lakini kikubwa zaidi walikuwa wanapigania taifa kama mababu zetu walivyokuwa wanapigania taifa miaka ya nyuma, hivyo hivyo na ndugu zetu ndo walivyokuwa wanakifanya mwezi 29. Kama Nyerere alivyoongoza vita vya Kagera ilikuwa 78 kuokomboa Kagera isichukuliwe na Idi Amin Dada, basi hawa ndugu zetu waliouliwa na tuliobaki wengine tulikuwa tunapambania Tanganyika au Tanzania kwa ujumla, nchi nzima. Kwa mantiki nyingine tunaweza tukasema ya tarehe 29 inawezekana yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko ya Kagera. Kagera watu walijitoa kulinda mkoa mmoja, lakini ya juzi watu walijitoa kulikomboa hili taifa. Kwa hiyo haina tofauti pia na kipindi cha nyuma tunavyosoma historia kina Mkwawa kina Kinjekitile, kina Mangisina, kina yule kijana Osale wa Amboni, yule mama aliyekuwa anatumia nyuki Singida Mandinka, na wote ambao waliendeleza mapambano ya haki ya kudai ardhi yao, kudai uhuru wa nchi yao.
Pikipiki wapeleka unajua sio Afrika vizuri, lakini kwenye nchi nao pia wana akili mbovu. Waarabu wapeleka, wewe ushaona gari Waarabu wapeleka magari? Waarabu wapeleka magari vibaya barabarani. Unaweza kuona hata barabara wapeleka pikipiki vizuri, lakini akapitishia ile cruiser pale karibu tarehe
Basi nao vijana waliweza kufanya hilo tukio la Mo 29 kudai uhuru wa Tanganyika, kudai madini yasichukuliwe, kudai mbuga zisipelekwe kwa Arabu, kudai ardhi, madini, kila kitu kilichopo kibaki kwa ajili ya Watanzania.
kwa sababu pita pale nyingi, unaweza ukaingia ukashtuka ukisema wataka upande huu tena kuna gari nyingine yake ya gari Waarabu ndo
Kwa hiyo kusema hayo, ni nini ambacho tunatakiwa tukifikirie? Tusipochukua hatua hii leo, basi tutakuwa tumewasaliti ndugu zetu, tutakuwa tumewasaliti ndugu zetu wa 29, tutakuwa tumemsaliti pia kina Nyerere, yeye ambaye alijaribu kulinda mkoa wa Kagera, pia aliongoza uhuru 61.
sio poa. Driving lazima test kuna test before upelekwe driving, kuna test hapa fundishana training.
Leo hii tumeachia uhuru huu uishe.
Hii ni training ambayo wafanya
Uhuru huu tumewapa Waarabu bure.
hii training, kwa hivyo ina maana hawa hawajapelekwa driving.
Kwa hiyo tutakuwa tumewasaliti hao na tutakuwa tumewasaliti kina Mkwawa na Kinjekitile na wengi ambao walipambania hili taifa.
Sasa hii ni wanatestiwa kama wako vizuri, mazoezi ndo wapelekwe driving wasifeli, si ndio?
Kwa hiyo lazima tusimame, lazima tuwe na hasira, tuweze kupambania hili taifa kwa sasa.
Hii ni training, wanafanya training alafu ndo wapelekwe driving. Maana huwezi ukatoka driving alafu usijue kitu, lazima wafanya training hapa kwenye kampuni, wapelekwe driving.
Nimalizie kwa kusema huu ni ujumbe kwa sisi wote wanaharakati, wajumbe wadau, wazalendo.
Driving sasa wewe ni rider,
Fikiria sana kuhusu damu za ndugu zetu, fikiria sana kuhusu taifa letu.
kilako jipya, yako uniform,
Hili taifa linatuhitaji tulikomboe.
kitu huwezi ya gari ndo
Ukishafikiria hayo, hakikisha una maintain umoja, unadumisha umoja katika kulipambania hili taifa.
ya gari nje tena sio kuna ya gari ya site sawa, ambao ndo unajua unajua leseni ziko mara ngapi?
Acha vitu ambavyo havina uhusiano na haya mapambano. Acha malumbano, acha kusemana kwenye live au kwenye posti mbalimbali, sijui kucomment, sijui kufanyaje.
Leseni ziko mara tatu. Kuna leseni ya trailer,
Achana na hivyo vitu. Unapofanya hiyo ni dharau na unawatukana ndugu zetu ambao waliuliwa na unalitukana taifa.
matrela yale safari ndefu yale makubwa makubwa, ile ujanja achana nayo, ile ujanja international, ile mabasi watoka hapa waingia Saudia, waweza kutoka Saudia ukaenda Dubai, ile ni international.
Zingatia kanuni ambazo tulisha kuzijiwekea mwanzoni kuwa tu maintain kwenye harakati zetu. Adui namba moja ni CCM na lazima tumtoe.
Utaona wafanya wale kina Malcolm na wale wa TikTok, wamjua Malcolm kutoka Canada kwenda Amerika kwenda China, truck inaitwa truck, inaitwa truck.
Kwa kusema hayo, nashukuru sana kaka Twaha kwa documentary. Na shauri kama kuna wanaosikiliza, najua tuna vipaji vingi na rasilimali ni kubwa, inaweza ikatumika tu ni masaa 3 au masaa 4 wakakommunicate na kaka Twaha, kama utaridhia watu waweze kuitafsiri kwa Kiingereza.
Sasa ndio ile ya trailer, ile trailer achana nayo, kuna boro mbili mpango mzima. Kuna hii ya taxi, kanta, pika kwamba imebeba excavator, operator.
Video ni ile ile, hakibadilishwi chochote, ni kitendo tu cha kuweka maneno ya Kiingereza.
Hiyo no, operator pia ni tofauti ya site.
Kesho inatoka version ya Kiingereza, alafu inaweza kutumwa kwenye platform au kwenye mashirika makubwa.
Ile ukienda kusomea ya operator, operate mashine yoyote site, hujaruhusiwa kutoka nje kudrive kwa road, ni operate machine.
Na kama kuna Mfaransa, kuna mwingine ambaye amebobea lugha zingine, akatoa, unaweza ukawapa kazi wafanya, alafu wakurejeshee, alafu uende kutumwa kwenye sehemu husika, tuweze kuituma kwa nguvu zaidi na tuweze kuamka.
Kuna mwanangu hapa asomea hapa Muhindi, sema yutaka kuingia nje, kapeleka, nikamuuliza wewe leseni yako mbona inchora inchora hivi? Kwa hivyo ina maana hujaruhusiwa kutoka nje.
Hivi vitu vitukumbushe tuchukue hatua.
Akanambia kama nataka kutoka nje ni drive nje, lazima niongeze exam, niende tena skuli nikaongeze tena exam nyingine, training tena, ndo stamp insurance, niweze kutoka nje drive na taxi hizi, lakini ile leseni nilichukua mimi kule nilisema basi mimi ni operator, ushanielewa?
Kesho yetu inajengwa na sisi leo. Tukiacha basi tumekubali kuwa watumwa na tumekubali kudharau kilichofanyika miaka ya nyuma na mababu zetu na ndugu zetu waliouliwa mwaka 29. Asante sana kaka Twaha na ndugu zangu wote ambao mlikuwa mnasikiliza.
Hata maoperator kibao kazi na wamefika, sawa, wanakuna kampuni wanafika haoni magari lakini site wao ni operate ni winchman, forklift, main excavator, truck, telehandler, JCB,
Asante sana, nikushukuru sana. Umezungumza vizuri sana ndugu yangu. Of course mimi ninathamini pia mchango wako katika hizi harakati. Mimi nathamini mchango wa kila mtu. Kama kuna mtu ana kinyongo na mtu, unaenda pale YouTube, kaangalia ile documentary tayari imeshapostiwa pale. Wewe angalia mwanzo mpaka mwisho, angalia jinsi watu walivyokuwa wanakufa, angalia zile damu, alafu uone kama una sababu ya kugombana na mtu yoyote kwenye hizi harakati.
inaitwaje lile kubwa lile, kuna dump truck, kuna lile kubwa lile linaitwaje lile la kuteka lile tingatinga lile kubwa lile, mashine kama hiyo.
Huu ni ujinga mkubwa sana, mimi sipendi kuona. Ni kweli tunakubali ile documentary watu watusaidie kutafsiri.
Wewe uko site, unajua mashine za site hazitoki nje, unaelewa?
Sasa wewe tukupe kazi ya kutafsiri, tupate labda ya Kifaransa au Kichina, kwa sababu sisi hatujui Kichina wala Kifaransa, alafu ujifanye unaita pigo za kumsifia Samia na kuchoma moto.
Hapo kuna nje kwenye barabara kwamba kuna taxi pick up, tractor, sijui nini nini nini. Sasa sana kwenye driving school kuna leseni ya pikipiki kubwa motorbike tofauti au auto kama wataka ongeza apeleke taxi lazima apite tena school asomee tena exam ya mwezi mmoja.
Kweli sisi tunataka itafsiriwe Kifaransa, si wengine Kifaransa hatuwezi kuzungumza. Sasa wewe tukupatie utafsiri Kifaransa, alafu tuletee uhuni mwingine. Hiyo ita na okay, na subtitle haina shida. Kila yani ushauri wote tutafanyia kazi, na kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi jitokeze, sio lazima tukutafute.
Ndio maana ile sasa ndio operator. Si kama leseni ya Kenya, leseni ya Kenya imebeba kila kitu.
Sasa hivi.